Ndiyo, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia bwana. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tutakwenda kutazama mchecheto ambao wameingia Mamelodi juu ya Young Africans. Hatimaye vyuma vimeanza kusagana bwana. Yanga waivuruga vilivyo kweli kweli timu ya Mamelodi, na mengi yanaendelea kuzuka na tutayaona hapa. Hakika Young Africans inaashiria na kuonyesha kwamba jinsi gani vilabu vikubwa barani Afrika sasa vinawaogopa kwa maana ya hiki ambacho amekifanya misimu hii mitatu katika mashindano mbalimbali. Yusuf Katalambula, kwanza uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu, hali ya hewa inaruhusu, mambo yanaenda sawa.
Ndio. Bana, ni hatari kweli kweli. Yanga inaonekana kama imeshaanza kujipambanua sasa Afrika. Kuna sintofahamu pia Afrika Kusini pia inaendelea.
Of course. Yeah.
Kocha Rulani Mokwena hatari kweli kweli huyo.
Yeah. Umemalizaje?
Anaitwa kocha Rulani Mokwena bwana amepeleka taarifa tena, amezungumza akiwa kwenye press, anasema kwamba wachezaji wake 7 wana majeraha.
Eh, Mokwena alafu Press, of course. Majeraha, yeah.
Kwa hiyo hayo majeraha bwana, hawawezi kwenda kwenye timu ya taifa.
Ya taifa, yeah.
Bana, akaenda kumuibua kocha Hugo Broos bwana.
Hugo Broos, yeah.
Kocha Hugo Broos akaibuka, akaona kama vile kuna figisu zinafanyiwa ili wachezaji wasiende kwenye timu ya taifa.
Inafanyika, yes.
Akamwambia leo tunavyozungumza, leo lini?
Leo Jumamosi
Jumamosi, anawahitaji wale wachezaji kwenye kambi ya timu ya taifa 7 ambao wamezuiliwa na kocha Rulani Mokwena.
7 ya Algeria. Yeah.
Unaona vizuri eh? Anawataka wa wachezaji.
Of course.
Unaona vizuri eh?
Yeah.
Sasa kama vile Mamelodi wamepata hofu na ndio maana hawakuhitaji kuwaruhusu wachezaji wake 7 muhimu kwenda kwenye timu ya taifa. Anahisi kama vile labda inaweza ikaharibu mpango kazi wake kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans.
Yeah, alizungumza jana mwalimu Hugo Broos, mwalimu wa South Africa ama Bafana Bafana kwa Kizulu, lakini kwa Kiswahili naweza kusema vijana vijana.
Yeah.
Hugo Broos alizungumza jana akasema kwamba amekasirishwa na kile ambacho amekifanya mwalimu Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu yeye aliita wachezaji waende kwa maana wao katika FIFA Series, kwa maana hii michuano mipya ambayo imeanzishwa na FIFA, wao kituo chao ama kambi yao wameweka nchini Algeria, na huko Algeria watacheza michezo miwili, kwa maana watacheza dhidi ya Andorra, lakini pia watacheza na mwenyeji Algeria wakiwa huko.
Kimefanywa na kocha mkuu. Yes. Yeah. Okay. Okay. Ndio.
Sasa wakati anaita timu yake, kuna wachezaji kama 9 hivi ambao wanatoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Wachezaji wawili wameenda bila pingamizi, lakini wachezaji 7 mwalimu Mokwena amesema kwamba hawa ni injury.
Wachezaji 7 bwana mwalimu
Sasa kitu ambacho mwalimu Hugo Broos hajaridhishwa nacho ni baada ya mwalimu Mokwena kwenda kuongea kwenye press conference ya amesema kwamba wachezaji hao 7 wamepata injury.
kwenye place, yes.
Mwalimu Hugo Broos yeye alichozungumza amesema kwamba utaratibu upo, kwa maana mchezaji kama ana injury mwenye kutoa taarifa ni daktari.
Yeah.
Kwa maana daktari wa Mamelodi ataongea na daktari wa timu ya taifa ya Bafana Bafana, then kocha mkuu atapewa hiyo taarifa.
Yeah.
Yeye mwenyewe anasema hajapokea taarifa yoyote kutoka kwa daktari. Inaibuka tu taarifa, mtu anafanya press anasema kwamba wachezaji wake 7 wamepata majeraha, ilhali katika mazoezi ya timu unaona wachezaji bado wapo.
7 wamepata majeraha. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu Hugo Broos lazima atachukia, kwa sababu kila mtu hujua anatengeneza CV yake.
Ndio. Yes.
Mwalimu Mokwena anataka kutengeneza CV yake akiwa na Mamelodi, amechukua makombe kadhaa, amefanya hiki hichi hichi.
Ndio.
Lakini wakati huo tukumbuke kuwa Hugo Broos na timu ya Bafana Bafana naye anataka kutengeneza CV yake.
Yes, very sure.
Msimu huu umepita wa AFCON, wamemaliza kwenye nafasi ya 3. Anatarajia labda mwakani katika AFCON ijayo aweze kufika mbali.
Ndio.
Na timu za taifa changamoto ambao wanapitia ni hawachezi kwa muda mrefu. Umeona leo hii katika FIFA Series wana siku 9 tu ambao wanakutana. Baada ya hapo kila mtu anaenda katika timu yake ya klabu.
Yeah. Yeah.
Wanacheza huko, wakimaliza huko wanacheza nanilio pre-season ili wapate tena, bado wanaweza kupewa tena mwezi mmoja uiandae timu uende katika michuano fulani. Sasa unapopata nafasi kama hii, Alafu bado haupati squad yako yote nzima, inakuwa ngumu kuweza kutengeneza chemistry, lakini pia kuweza kutengeneza timu ambayo ipo strong.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuangalia na muelewa mwalimu Hugo Broos alikuwa ana hoja, lakini tukirudi tena kama sisi Tanzania tulivyosema kwamba tunataka mwaka huu iende nusu finali, kwa maana timu ikifika mbali kama taifa inafaidika.
Yes, very sure.
Ukirudi kwa South Africa, Mamelodi akifanya vizuri taifa lao
Kuna kitu pia anaongeza kikubwa kwenye mpira wa miguu, very sure kabisa.
kuna kitu wanaongeza. Sasa watachagua tunainua nchi yetu kwenye timu ya taifa au kwenye timu ya klabu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tunaachia wao wenyewe. Sisi kama Tanzania, acha kiendelee kupigwa, acha endelee kuvutana, mwisho wa siku Young Africans tunamwombea afanye vizuri aweze kuvuka hatua ambayo inafuata.
Ndio, Yusuf Katalambula anakwambia wacha inyeshe ili tuone wapi panavuja. Tukigundua panapovuja na sisi hapo hapo tunakwenda kuweka beseni letu ili kukinga yale maji yanayovuna. Ni kivumbi kweli kweli. Mwalimu Hugo na mwalimu Ruren bwana kama vile kimewaka. Wanaulizana inakuwaje ukatoe taarifa kwenye press na usitoe taarifa rasmi. Taarifa rasmi inajulikana namna ambavyo inatolewa kama wachezaji hao wana shida. Sasa mimi nawaomba hivyo hivyo kwenye timu ya taifa. Inavyoonekana kama kulikuwa na mpango hivyo wa Mamelodi kupumzisha nyota wake hao saba ili wajiandae vizuri na mchezo wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024. Vina uhusiano hiki ambacho kinatokea na huu mchezo, Yusuf Katalambula, kama vile Mamelodi na wao wanajawa upepo hivi hawa.
Yeah, vinashabiana.
Yes.
Ukiangalia pia Young Africa, ukiangalia pia Mamelodi Sundowns katika squad yao kuna wachezaji kama watatu pia ambao walikuwa injury.
Ndio.
Wamerudi juzi tu akina Mvara ambao walikuwa nje kwa takriban kama miezi miwili mitatu hivi walikuwa nje na injury.
Yeah.
Kwa hiyo wanaporudi wachezaji hao ambao muhimu wanarudi, alafu bado tena wachezaji wanaenda likizo, na hiyo likizo mnacheza michezo miwili, mkirudi mna kama siku mbili tatu ya kujiandaa kwenda kucheza na kucheza katika michuano ya CAF Champions League.
Yeah.
Ukiangalia faida ambayo anaipata Young Africans, shirikisho la soka la Tanzania TFF wao wameweka wazi.
La Tanzania. Yeah.
Kwa maana mechi ambayo wamecheza dhidi ya Bulgaria, kwa maana Tanzania wachezaji wa Simba na Yanga wanarejea kwenda kuungana na wenzao.
Wachezaji wanarejea.
Kwa hiyo mechi ambayo itapigwa hii ambayo inayofuata Tanzania ambao watacheza na Mongoli, kwa maana wachezaji wa Simba na Yanga watakuwa tayari wamesharudi. Kwa wao South Africa iko hakipo.
Yeah.
Kwa maana mwalimu Mokwena akaona kama nikiwaruhusu hao watacheza mechi zote mbili na sijui katika hizo mechi zote mbili, je, watamaliza salama?
Yes.
Kama ikitokea kamaliza salama, je, maandalizi pia yatakuwaje? Kwa hiyo nafikiri kile ambacho Watanzania wengi wamekuwa wakikebehi mitandaoni kwamba Yanga mwisho wake umefika, yani kana kwamba Mamelodi anakuja kucheza na timu ya kawaida tu, ndo ajue kwamba kumbe hata wao Mamelodi nao wanaingia mchecheto, kwa maana wanajua wanaenda kucheza na timu aina gani.
Yeah, hata Mamelodi wenyewe pia wanaingia mchecheto. Yeah.
Vinashabiana pia kama ulivyouliza, na hiki wanakifanya ni kwa ajili ya Yanga. Sidhani kama angekuwa na mechi dhidi ya Yanga labda kama hiki wangefanya, au labda angekuwa na mechi tu za ndani, sidhani kama angeacha tena, angewaruhusu waende, lakini ana mechi ngumu kama hiyo.
Yes, very sure.
Hiki ambacho anakifanya ni mchecheto kama vile ambavyo umesema.
Ndio. Hakika ni mchecheto huu ambao Mamelodi bwana wamekutana nao kutoka kwa Yanga, na ndio maana tunaona jinsi ambavyo wanahaha kweli kweli mpaka wanakosana na kocha bwana Hugo Broos wa timu hiyo ya Bafana Bafana. Yeye aliwataka wachezaji, mwalimu Mokwena anakuambia kwamba wachezaji hao hawako sawa kiafya. Tusubiri tuone, tutayaona mengi kweli kweli. Wewe ambao unachukulia poa timu zetu za Tanzania, hakika ni wakati sasa kuona timu zetu pia zimebadilika bwana. Watu wanaofia, watu wanatengeneza pia scenario mbalimbali kuhakikisha wanakuja kucheza na timu za Tanzania kwenye ubora mkubwa, na wanataka wachezaji wao wawe fiti, maana wanajua Tanzania sasa shughuli ni nzito kweli kweli. Asante kwa kuwa nasi, na mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu kweli kweli, na ni mkali kweli kweli huyu kwenye mambo ya kamera, anafanya tunaonekana vizuri kwenye picha ngavu kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, itosha kusema kwa heri.